Ni penalty dakika ya 86. Clatous Chota Chama ambaye ameondoka, I'm feeling
Baraka anaumia sana da mpaka na feel yani.
9 ilikuwa dakika ya 89 akilipa gongo mgongo goli. Watu wengine walikuwa kama anafanya masihara, lakini alikuwa very sure na anachokifanya. Akaweka kwa kisigino, akafunga goli ambalo hii ni class goal brother.
Referee kaambia tulieni, wanakwenda. Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pasi kule! Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi?
Anafunga Chama tu wakati mwingine, haliwahi kufungwa goli kali sana. Goli la tatu kwa kisigino. Nilizungumza vitu vingi, nafikiri ndio best commentary ever I did katika matangazo ya mpira. Sidhani kama I can beat this one. Hii ndo bora zaidi kuwahi kuifanya. Mwanaume wa shoka anaondoka, mwanaume ambaye niliwahi kutamka mara nyingi kwamba pengine he was not born to play in Tanzania, hakustahili kucheza Tanzania. Kuna muda alikuwa na feint, zile locomotive feint, kama anapiga na finya, anakusanya watu, anatafuta ile balanced mguu wake. Unajua Chama alikuwa anatumia sana mguu wa kulia, kwa mpira ukiwa kushoto alikuwa anatafuta comfortability. Sasa ilikuwa ni sekunde 2 au moja, amehamisha mpira kutoka kushoto kwenda kulia, ile papa anavyoihamisha na walinzi wanavyo feint, wanazimia, anatafuta goli. There is only one Chama now, hatuko naye, anakwenda RS Berkane ya Morocco. I feel so sad, tunapoteza mtu bora sana, na nimempoteza mchezaji ambaye nilikuwa namfurahia sana anavyofanya. Nafikiri kumbukumbu hii naikumbuka, I dedicate kwake kwamba anikumbuke pia kwenye kazi hii ambayo nahisi ilikuwa bora sana. So ameondoka, mwacha akatafuta.